Bana, kumbe Pamela anaitwa Nyabange. Hili limegundulika baada ya mama yake mzazi kuja kutembelea katika jumba hili la vacation. Kitu hicho kimewashangaza wengi kwa sababu walikuwa hawajui kabisa, pamoja na kwamba yeye alikuwa anajiita Pam, hata hataki kuitwa Pamela, ananata sana, lakini leo imegundulika kwamba ana jina ambayo anaitwa Nyabange, kwa sababu mama yake Pamela leo amefika ndani ya jumba la vacation, na baada ya kufika kumbe alikuwa anafahamiana na Jojo. Yani Pamela pamoja na Jojo ni watu ambao wanafahamiana, ni mtoto wa mama mkubwa kwa mtoto wa mama mdogo. Sasa baada ya kufika tunaona anataka athibitishe kwa watu kwamba huyu anajiita Pam ni kwamba mzazi wake ndio huyo.
Jojo
Akajaribu kwenda chumbani kwa ajili ya kwenda kumwangalia Pamela, lakini akaambiwa Pamela amelala, kwa hiyo hawezi kuonana naye kabisa. Lakini Jojo hakutaka kuendelea kufuatilia sana hicho, kwa sababu alijua tu lazima Pamela atatoka, na akishatoka atakutana na surprise, kwa sababu alikuwa hajui chochote kama mama yake amefika. Lakini baada ya kuwa wamekaa leo sehemu, tunaona leo Helen anashangazwa kwa sababu alihisi William anadate na Pamela, na tukizingatia William alikuwa ameongea na marafiki zake kwamba anataka aende akaonane na mama mkwe ambaye ni mama yake Pamela. Sasa Helen anamuuliza Mark, hivi vipi William pamoja na Pamela wanadate? Lakini Mike alimwambia we subiri, kila kitu utakijua. Kwa siku ya leo zamu ya kupika ilikuwa ni ya Prince Dastan, lakini huyu anaonekana anajiona ni wakishua sana, tujue maisha ya kwake ya anakotoka, lakini hapa anaonekana ni wakishua sana kwa sababu hata kuku tu kumshika hawezi. Na leo mama yake Pamela alikuwa amekuja na surprise, amewaletea watu kuku. Sasa Prince Dastan ndo alikuwa anatakiwa kumwandaa na kuhakikisha anatengeneza chakula. Sasa huku leo tunaona Pamela ametoka ndani. Baada ya kutoka tu alitamani kurudi ndani kwa sababu aibu aliyokutana nayo hakutarajia kama inaweza ikatokea siku ya leo, kwa sababu leo amemkuta mama yake mzazi, na mama yake anaonekana ana maisha duni sana, kwa sababu hata mavazi tu aliyovaa inaonyesha ni mtu wa kijijini sana. Sasa baada ya kufika tu hapa tunaona Pamela anataka kurudi ndani, lakini mama yake anamfuata, anamwambia mwanangu, umekuwa mrembo. Na baada ya kukutana naye anamwambia ya kwamba hizo nywele ambazo umeweka kichwani, ambaye alikuwa amepaka bleach huyu Pamela, anamwambia hazimfai mwanamke ambaye anatakiwa kuwa mke.